Islahu dhati lbaini, kusuluhisha baina ya wawili waliogombana. Fa inna fasada dhati lbaini hiya alhaliqa, kwani jamani, kuleta ufisadi baina ya ndugu Waislamu hilo ni sawa na kinyozi. La aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din, sisemi ya kwamba inanyoa nywele ya mtu, bali inanyoa dini ya mtu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, kafani fakhran an akuna laka abda, wa kafani izzan an takuna li rabba, wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kidtu bi akhmasi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi, wa an sayyarta Ahmad li nabiyya, wa ashhadu an la ilaha illa Allah الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومربينا ومرشدنا وقائدنا وزعيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi'ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma عنوانها يقول الخير الذي نسي. Ndugu zangu Waislamu wa Masjid Islah wa Kigogo, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia kheri iliyosahaulika. Kheri iliyosahaulika. Hakika hii ni kheri ambayo wengi katika Waislamu wa zama hizi tumekuwa wenye kuisahau, tumekuwa wenye kughafilika na kheri hii ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika musnad yake na al-Imamu Tirmidhi katika sahihu jamii yake, anasema Mtume Muhammad, kheri hii iliyosahaulika ambapo mimi na wewe tokea tunapata akili pengine hatujawahi kuitenda, hatujawahi kushiriki katika kuitekeleza, katika kuitenda kheri hiyo, na kama tumewahi ni mara chache, mara ambazo zinahesabika kabisa. Mtume Muhammad anasema kheri hii daraja yake mbele ya Allah ni kubwa kabisa kuliko daraja ya sala, kuliko daraja ya funga, kuliko daraja ya kutoa sadaka. Bila ya shaka utapata kustaajabu ndugu yangu Muislamu, ni kheri ipi, ni ibada ipi ambayo mfanyaji, mtendaji, mshughulikiaji wa kheri hii daraja yake itakuwa kubwa kuliko daraja ya sala, kuliko daraja ya funga, kuliko daraja ya kutoa sadaka? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo iliyo sahihi kabisa, ala, e jama, adullukum, niwaelekeze, Biafdali min darajati siyami wassalati wassadaqa, ni kujulisheni juu ya jambo ambalo kwa daraja humpandisha mtu kuliko daraja ya sala na funga na utoaji wa sadaka. Qalu bala ya Rasul Allah. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo kawaida yao, walikuwa wanapupa mno katika kuijua, kuiendea kheri. Wakasema haraka kabisa, bala ya Rasulullah, naam, ewe Mtume wa Allah, tuambie ni jambo gani ambalo ni bora kabisa kwa daraja kuliko daraja ya sala, kuliko daraja ya funga, kuliko daraja ya kutoa sadaka. Ndugu zangu, hii ina maana namna gani jambo hili la kheri ambalo limesahaulika katika jamii ya Kiislamu, hasa jamii hii ya zama hizi, namna gani kheri hii ilivyokuwa ni kheri yenye malipo ya pekee. Haina maana ya kwamba acha kuswali, acha kufunga, acha kutoa sadaka, shikamana na kheri hii utapita salama katika kizingiti cha Allah siku ya malipo. Haina maana hiyo, kwani Mtume katika hadithi iliyo sahihi anatuambia awalu ma yusalu alabdu yawma alqiyama as-salah, jambo la kwanza kabisa ambalo mja ataulizwa siku ya Kiyama, kwanza kabisa juu ya sala zake tano. Fa in saluhat saluha sairu amali, ikiwa sala zake zilikamilika, zilitimia, zilikubalika, basi matendo mengine yote yatakubalika. Hata kheri hii ambayo bado sijawatajia, ili iweze kunyoka vizuri, kwanza lazima usimamishe nguzo ya Uislamu ambayo ni sala tano. Mtume anazungumzia kwa daraja, kheri hii na daraja kubwa kabisa kuliko baadhi za ibada. Akasema Mtume Muhammad, e Muislamu, e kipenzi cha Mtume Muhammad, ewe mfuasi wa Mtume Muhammad, hebu tega sikio, ipokee hii kheri ambayo weye na mimi tumeisahau sana, kheri ambayo daraja yake ni kubwa kuliko sala na funga na utoaji wa sadaka. Mtume anasema kwa kinywa kipana, islahu dhatil baini, si nyingine ndugu zangu, kusuluhisha baina ya wagombanao. Mara ngapi Muislamu umeshiriki katika kikao au vikao vya sulhu, ukawa mstari wa mbele kusuluhisha baina ya Waislamu wawili, wafuasi wa Mtume Muhammad waliogongana, waliokosana? Islahu dhati lbaini, kusuluhisha baina ya wawili waliogombana. Fa inna fasada dhati lbaini hiya alhaliqa, kwani jamani, kuleta ufisadi baina ya ndugu Waislamu, hilo ni sawa na kinyozi. La aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din, sisemi ya kwamba inanyoa nywele ya mtu, bali inanyoa dini ya mtu. Mtume katika hadithi hii amezungumzia vitu viwili. Jambo la kwanza, kheri hii iliyosahaulika, kheri ya sulhu. Jamii ya Kiislamu tathmini inaonyesha kama Allah alivyosema katika Qur'ani tukufu, Basuhum bainahum shadid, bala liliyopo baina yao ni kubwa kabisa. Tahsabuhum jamia, ukiwaona wanasali sala ya Ijumaa kwa pamoja, ukiwaona msikitini wanarukuu pamoja, wanasujudu pamoja, utadhani lao ni moja. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, lakini kumbe nyoyo zao zipo tofauti kabisa. Jamii hii ya Kiislamu ya zama hizi ni jamii ambayo imani yake iko chini sana, kiasi ambacho ule undugu wa Kiislamu hauna thamani tena baina yetu. Ndugu zangu, magomvi baina yetu kila kukicha, magomvi yanakithiri, kususana, kuhamana, kugombana, kufarakiana, kuwekeana uadui na uhasama wa hali ya juu. Jambo hili imekuwa ni tabia ya Waislamu wa zama hizi. Baya zaidi, wanafiki wachochezi baina yetu wamekithiri. Wamekosekana wacha Mungu, wapenda kheri, wenye tabia ya kufanya haraka kuzima moto wa shari baina yetu, bali wenye kuchochea moto huo na wenye kuongezea petroli na dizeli katika moto huo wamekithiri, kiasi ambacho Waislamu leo hali yetu ni mbaya sana duniani kote. Tumekuwa ni jamii ya daraja ya mwisho katika kila nchi. Leo hii Muislamu yoyote atakayepata matatizo ni lake mwenyewe na familia yake. Yale yaliyoelekezwa ndani ya Qur'ani tukufu hayapo tena. Rejea katika kizazi kilichopita, wanafunzi wa Mtume Muhammad waliosoma katika university ya Mtume Muhammad, wanaume waliolelewa na raisi wa maraisi, imamu wa manabii na mitume, bwana wa viumbe wote, kipenzi cha Allah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Suratul Fathi aya ya mwisho kabisa, Allah anawazungumzia anasema, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum, na wale walio pamoja na Muhammad sifa yao kuu wakakamavu, wagumu mbele ya makafiri, wao kwa wao ni wenye kuhurumiana. Hivi aya hii inawakusudia Waislamu wa mwanzo, wanafunzi wa Muhammad, au hii aya bado inafanya kazi kwa Waislamu wa zama hizi? Mie ninayezungumza na wewe unayenisikiliza. Wenzetu walikuwa mbele ya makafiri wakakamavu, wao kwa wao wanahurumiana. Ama sisi tumeigeuza aya hii, tumekuwa wenye kuwahurumia wasiokuwa Waislamu. Sisi kwa sisi balaa liliopo baina yetu ni kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, hebu jiulize katika maisha yako, mara ngapi umeumiza kichwa chako, kwa nini fulani na fulani hawasemeshani? Wajibu yangu ni nini kama Muislamu? Vipi nitasuluhisha baina yao? Leo Wenye kugombanisha wamekuwa wengi kuliko wale wenye kutatua migogoro ya Waislamu. Ala adullukum bi afdali min darajati siyami wassalati wasadaqa. E jamani, waelekeze juu ya kheri, juu ya ibada ambayo daraja yake ni kubwa kuliko daraja ya funga, kuliko daraja ya sala, kuliko daraja ya sadaka. Masahaba akasema bala ya Rasulullah, naam, ewe mtume wa Allah. Mtume akasema islahu dhatil baini, kusuluhisha baina ya waliogombana. Fa inna fasada dhatil baini, hakika kuchochea magomvi baina ya watu, hakika kufisidi baina ya wawili waliopendana kwa ajili ya Allah, hiya alhaliqa, huo au hiyo ni sawa na kinyozi. La aqulu tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din. Kinyozi huyo sisemi ni kinyozi wa nywele, huyo ni kinyozi wa dini. Ina maana watu wa fitna, wenye kugombanisha Waislamu, wenye kufarakanisha Waislamu, ambao hamu yao na ghamu yao Waislamu siku zote wawe mbali mbali, lao lisiwe moja, nyoyo zao zisiungane. Mtume anasema tabia hii ni sawa na kinyozi kinachonyoa dini ya mtu. Mafatani hawana dini. Mafatani kwa tabia yao ya fitna, kwa tabia yao ya umbea, kwa tabia yao ya namima, dini yao yote imenyolewa na huyo kinyozi ambayo wao ndiyo sababu yake. Ndugu zangu Waislamu, hebu sikiliza katika suratu An-Nisai Allah anasemaje? Aliviponda vikao vyote duniani, aliponda shura zote, aliviponda meeting zote, akasifia kikao kimoja ambacho ndani yake hupatikana mambo matatu. La khaira fi kathirin min najwahum, havina kheri vikao vingi wanavyokaa. Istithnai ikaja kwa kikao ambacho ndani yake Waislamu wanahimizana kutenda kati ya matatu haya: illa man amara bisadaqa, isipokuwa kikao ambacho ndani yake watu wanahimizana kuusogeza gurudumu la Uislamu kwa kutoa mali zao, sadaka zao, au marufin, au katika kikao hicho wakawa wanahimizana kutenda mema, au islahin baina nas, au wakawa wanahimizana kusuluhisha baina ya watu. Sikiliza malipo ya watu hawa kama ilivyokuja katika sura ya 4 An-Nisa, waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah, mwenye kuyafanya hayo kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nu'tihi ajran adhima, huyo tutakuja kumlipa malipo yaliyo makubwa kabisa. Ndugu yangu, mara ngapi umeumiza kichwa chako pindi unapoona fulani na fulani katika umma wa Mtume Muhammad wanapopishana, wanaposusiana, wanapoacha kutoleana salamu, wanapokutana kila mmoja kifua chake kinawaka moto, utadhani kamuona Myahudi au Mnasara. Mara ngapi wewe unayoona picha hiyo roho inakuuma? Allah subhanahu wa ta'ala wakati anazungumzia kheri hii iliyosahaulika ya kusuluhisha baina ya waliogombana, jambo hili Qur'ani inaeleza inatakikana katika hali zote, kwa namna zote, kwa watu wote.
Hata mke na mume wanapogombana, Qur'ani inasema wa in khiftum shiqaqa bainihima, takapohofia magomvi baina yao, kugombana baina ya mke na mume, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, itisheni kikao cha sulhu haraka. Qur'ani haikusema nendeni mahakama ya mwanzo. Ni aibu leo kwa wana wa ndoa wa Kiislamu, ndoa yao imefungwa kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za bwana mkubwa Mtume Muhammad. Ndoa iliyofungwa ndani ya nyumba ya Allah msikitini, pindi mgogoro unapotokea, kugongana ambako ni kawaida mno kwa wana wa ndoa, alafu wakakimbilia kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa au mahakama ya mwanzo au mahakama ya wilaya au mahakama ya rufaa au mahakama kuu, wakaacha kuiendea mahakama ya Allah na Mtume Muhammad. Allah anasema wapi wakimbilie mke na mume pindi watakapokosana? Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, itisheni kikao cha pande zote mbili, watoke baadhi ya watu wenye hikma na busara upande wa kiumeni na upande wa kikeni. Kisha Allah akasema in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, ikiwa wale walioitwa kusuluhisha mgogoro wa ndoa nia yao ni kutaka kuiokoa hii ndoa, Allah anasema atawafikisha kwa mujibu wa nia zao na ile ndoa ataiokoa. Ndugu zangu, katika suratu Al-Anfal aya ya pili Allah anasema fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, mcheni Allah, fanyeni suluhu baina yenu pindi mtakapokosana. Wapi umepata we Muislamu kugombana na Muislamu mwenzako zaidi ya siku 5? Sikiliza maneno ya mtume wako Muhammad. Na kama unampenda mtume leo tutajua katika khutba hii ya Ijumaa ndani ya msikiti ambao jina lake imebeba jina au anwani ya khutba yetu, Masjid Islah, msikiti wa kusuluhishana. Leo inafika sehemu Muislamu anaapa anasema, na nikifa jeneza langu asiligusi. Ukisha kufa umekufa tu, anaweza akakuosha hata huyo uliyekuwa humpendi na huna hujui wewe. Sikiliza Mtume Muhammad anavyosema, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali kwa Muislamu kumhama, kumnunia, kumsusa, kugombana na Muislamu mwenzake zaidi ya siku 3. Mwisho wa magomvi yetu ni siku 3. Ikienda siku ya 4 sote tutakula hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia wanaoendeleza magomvi. Mtume anasema faman hajara wa mata dakhala an-nara, atakaye muhama muislamu wenzake akamkata, akakata udugu uliopo baina yao, hataki kusikia la Allah wala la mtume wake Muhammad. Tena akiendewa anamwambia nakuheshimu, tafadhali nakuheshimu, usiniletee habari hizi. Kwa yapi basi? Kwa makosa gani mpaka imefikia hatua hiyo? Umepata kumsikia akimkosea Mola wake, akimtukana Allah? La. Alimtukana Mtume Muhammad? La. Jambo gani? Ni vitu vya kipuuzi vya kidunia tu mpaka mtu anakata udugu uliopo baina yake na Muislamu mwenzake. Mtume anasema atakayemkata Muislamu mwenzake zaidi ya siku 3 wakawa hawasemeshani, atakayefariki anatangulizwa motoni pamoja na mema yake yote yale.
Katika riwaya nyingine anasema yaltaqiyani, hebu angalieni aibu kwa Waislamu wa zama hizi, namna wanavyoendeleza magomvi, uhasama, uadui baina yao watakapokutana. Fayuridhu hadha wa yuridhu hadha, huyu ananuna akimwona huyu, na wa pili naye ananuna akimwona huyu, huyu anageuka akimwona yule, na huyu anageuka akimwona yule. Hata kama alikuwa na furaha, atakapoona uso wa ndugu yake Muislamu automatically ana change, utadhani kamuona sijui ni nani. Mtume anasema wa khairuhuma man badaa bisalam, mbora wao katika hawa waliogombana ni yule ambaye hatojali ataanza kutoa salamu kwa yule ndugu yake. Naam, toa salamu kwa maslahi yako, toa salamu kwa usalama wako, kwani Mtume anasema yule anayeanza salamu kati ya waliogombana huyo ni mbora mbele ya Allah kuliko yule mwingine. Katika riwaya nyingine anasema toa salamu hata kama hakuitika, wewe umejivua na dhima, ukifa hautopelekwa motoni kwa sababu ulikwisha ona kuyamaliza kwa kumpa amani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anayemkasirikia Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu wakafariki hali ya kuwa hawasemeshani ni motoni. Na magomvi yao yakifika mwaka mmoja, sisemi miaka mitatu, kuna watu wamegombana miaka 10, pengine ndugu baba mmoja mama mmoja, kisa na mkasa mirathi, mali, kisa na mkasa wake zao waligongana na wao wakagombana. Mtume anasema man hajara akhahu sanatan, atakayemkasirikia Muislamu mwenzake na akamuhama mwaka mmoja, miezi 12, nini hukumu yake? Nini adhabu yake? Nini hasara yake? Yapi aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili na kukuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, aunganishe nyoyo zetu, atujalie tuwe kama mwili mmoja ambapo kiungo kikiuma mwili mzima hukosa raha na furaha. Ndugu zangu Waislamu, man hajara akhahu sanatan, mwenye kumhama, mwenye kumsusa, mwenye kuendeleza magomvi baina yake na ndugu yake Muislamu kwa muda wa mwaka mzima, fahuwa kaqatlihi, huyo anaandikiwa huko mbinguni kama vile amemuua ndugu yake yule, kama umetoa roho yake. Hii ndiyo hukumu yake ndugu zangu. Ndugu zangu Waislamu, katika maisha kuna kugongana, hata ulimi na meno hugongana. Kugongana si kitu cha aibu wala si kitu cha kushangaza, lakini aibu na cha kushangaza magomvi kuwa endelevu baina yetu sisi kama Waislamu. Tena tathmini inaonyesha wanaogombana sana ni wanaoswali sala tano. Wasioswali yuko nje bwana lao moja, wakiungana katika jogging zao za Jumapili utaona wakiwa pamoja, wanaimba pamoja. Wakiungana dhidi ya timu yao ya mpira wanakuwa pamoja. Wakiungana dhidi ya chama fulani wanakuwa pamoja. Hawana matatizo, kasoro yao tu hawaswali sala tano.
Wenye kuswali sala tano tumekuwa tuna tabia mbaya sana. Sijui nini tatizo, ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hujurati anatuambia tutakapoona Waislamu wawili wamegombana, tufanye haraka tuitishe kikao cha kusuluhisha baina yao, au makundi mawili ya Kiislamu yakagombana, tufanye haraka tuitishe kikao cha kusuluhisha baina yao. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, na ikiwa makundi mawili ya Kiislamu yakagombana yakagongana, fanyeni haraka suluhisheni baina yao. Ndio maana nikasema maudhui ya khutba yetu kheri iliyosahaulika. Tumekuwa ni mabingwa kuelezea tu fulani na fulani ni paka na chui, kana kwamba tunafurahia magomvi yao. Fulani na fulani picha haziendi. Umefanya juhudi gani ili picha ziende? Ujue ya kuwa ni wewe ni masul siku ya Kiyama, utaulizwa ulifanya juhudi gani ya kusuluhisha baina ya Waislamu wawili. Allah anasema makundi mawili, watu wa aina mbili katika Waislamu wakigongana, suluhisheni baina yao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, kundi moja likionyesha uchokozi, likaonyesha kuvuka mipaka, likaonyesha kudhulumu kundi lingine, haliko tayari kwa suluhu. Allah anasema faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, nyote muungane kuipiga vita kile kundi ambacho au ile kundi ambalo haiko tayari kwa suluhu. Je, tunafanya hivyo? Waliokataa suluhu wakasema hiyo mpaka kiyama tutakutana, sitaki suluhu. Qur'ani inatuagiza sote tuungane kuipiga vita au kumpiga vita aliyekataa suluhu. Kisha Allah anasema fa aslihu bainahuma biladl, suluhisheni baina yao kwa uadilifu. Huu ndo Uislamu ndugu yangu Muislamu. Katika hadithi aliyopokea alimamu Muslim, uongo ni haramu isipokuwa sehemu tatu. Mtume anasema laisa alkadhab alladhi yuslihu baina an-nasi fayumni khairan au yaqulu khaira, msuluhishaji baina ya wawili waliogombana, uongo wowote atakao utumia ili mradi kurudisha mahusiano mazuri baina ya Waislamu wale, uongo wake mbele ya Allah si uongo, bali ni thawabu kwenda mbele. Uongo umeruhusiwa sehemu tatu tu, na hii uizingatie Muislamu mwenzangu. Uongo vitani, alharbu khud'a, kukawa kuna vita baina ya Waislamu wasiokuwa Waislamu, mkasema hatuko tayari vita mwezi huu, katika kuwahadai tu ili wajisahau, mkawavamia mwezi ule mkawapiga. Ni uongo mmetumia, ni hila mmetumia, ni khadaa mmetumia. Sheria inaruhusu madama mko vitani. Uongo wa pili, uongo wa mume kwa mke au wa mke kwa mume, kumwita mke kwamba wewe ndio maisha yangu yote, nikikukosa nitakufa, wallahi ninakupenda kuliko mama. Mama basi tu kanizaa tu, lakini wewe ndio kila kitu, kwini wa makwini bwana, mke wangu bwana, usiseme bwana. Yani chochote utakachokisema katika kumsifia mkeo, hata kama ni cha uongo, ili mradi kinaendeleza mahusiano baina yako na baina yake, hupati dhambi. Uongo wa tatu, kusuluhisha baina ya waliogombana. Muislamu, mara ngapi umeshiriki katika ibada hii kubwa kabisa? Wallahi naapa kwa utukufu wa Allah aliyempa Mtume Muhammad utume. Inawezekana katika msikiti huu tuko wengi ambao hatuna historia ya kukaa katika kikao cha sulhu tukasuluhisha baina ya watu wawili. Pengine hakuna wanaopeleka ripoti kwa viongozi. Njoo kwa imamu, mwambie kuna waumini wako wawili hawasemeshani, nimejivua dhima, waite wape aya za Qur'ani.
Wasulhu khairun, jamani, na sulhu ni bora sana. Qur'ani hiyo. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayesamehe, mwenye moyo mkubwa akawa mwenye kusamehe daima, anatafuta suluhu baina yake na muislamu mwenzake, fa ajruhu ala Allah, huyo malipo yake yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Moja ya magonjwa tulionayo Waislamu, tunagombana kwa vitu vidogo sana na vinakuwa vikubwa kuliko mlima wa Kilimanjaro. Na wanaoongoza kwa magomvi sala tano. Huyu atagombana na mwenzake kisa tu akifunga sala kafungia tumboni. Tumbo kuna uchafu, usifungie tumboni. Na huyu anasema hapana, kufungia kifuani. Huyu anasema aliachia mkono hana sala. Hakuna hadithi hata moja ya Mtume iliyosema kufunga swala tumboni, kifuani, shingoni, machoni, kichwani, kuachia, hilo ni faradhi au wajibu au inaweza kuharibu swala. Hakuna. Aliyekuja kuswali kafunga tumboni, alhamdulillah, tumshukuru Allah kaswali. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Sala ni jambo kubwa isipokuwa wanyenyekevu. Huyu ni miongoni mwa wanyenyekevu, kaitika amri ya Mola. Aliyefungia kifuani halikadhalika, aliachia mkono halikadhalika. Huna ushahidi wa kumwambia swala yake haikubaliki. Alhamdulillah kaingia. Kuna mamilioni hawaswali. Tathmini inaonyesha wanaoswali ni wachache kuliko wasioswali. Tunauswali badala ya kuwa pamoja na tunagombana. Tunatakiwa tuungane tukagombane na wasioswali. Misikiti ijae. Mayahudi wanasema Waislamu hawatotushinda kamwe mpaka swala ya alfajiri wajaze misikiti kama wanavyojaza swala za Ijumaa. Kipimo kidogo sana. Ni mambo ambayo maswahaba hawajagombania, vitu vidogo sana. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu kheri iliyosahaulika si nyingine, ni kheri ya sulhu. Hebu jitahidi kushiriki katika vikao mbalimbali vya sulhu ili ujipatie thawabu kem kem kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiridhike, usifurahike pindi unapoona Muhammad na Hassan hawasemeshani, Abdullahi na Nuruddin hawasemeshani. Usifurahie jambo hilo, bali ikuumize kweli kweli kuwa kuna wafuasi wa Mtume Muhammad hawasemeshani. Unaruhusiwa kwenda kwa huyu ukamwambia nimekwenda kuongea na fulani, wallahi anajuta, kwa nini hamuongei? Hata roho inamuuma, anatamani akusalimie, lakini anaogopa unaweza kumuumbua mbele ya watu. Nafsi imeumbwa kuridhika. Ukimpelekea salamu kama hizo kidogo, zile hasira zitapungua. Unakwenda kwa mwingine, fulani nimekaa naye, anasema katika mambo yanayokosesha raha mimi ni kutosemeshana na fulani. Unawalainisha, mwisho unawakutanisha, unawapatanisha. Wala hahitaji uwe umehifadhi Qur'ani nzima, ni hikma na busara tu. Muislam, kheri ziko nyingi sana. Miongoni mwa kheri kusuluhisha baina ya watu waliogombana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipohamia Madina, watu wa sira wanatuambia jambo la kwanza kabisa ambalo amelifanya al-islah baina al-Ausi wal-Khazraj, kusuluhisha baina ya Ausi na Khazraj, makabila mawili makubwa kabisa ya Kiarabu. Dunia ilishindwa kuunganisha na kusuluhisha baina yao. Aliwasuluhisha, aliwaunganisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika kinywa cha Mtume Muhammad. Waalafa baina qulubihim law anfaqta ma fi al-ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Na Allah ndiye aliunganisha baina yao. Na lau kama utatoa vitu vyote unavyovimiliki katika ardhi hii ili uwape usuluhishe baina yao, usingeliweza. Ni Allah aliyeunganisha baina yao. Nimalize khutba yangu ndugu zangu kwa aya na hadithi mbili za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na kamba ya Allah wala msifarakiane.
Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu. Idh kuntum a'daan faallafa baina qulubikum, pindi mlipokuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Anawasemesha masahaba Aus na Khazraj. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, na mlikuwa ukingoni kabisa mwa shimo la moto wa Jahannam, ilibaki ncha ndogo mdumbukie katika moto wa Jahannam. Fa anqadhakum minha, Allah akawaokoa msidumbukie katika moto wa Jahannam, kawaokoa kwa kusuluhisha baina yenu. Waliogombana wako ukingoni kabisa mwa shimo la moto wa Jahannam. Mawili, wajidiriki haraka wapatane, au vinginevyo wadumbukie katika moto wa Jahannam. Ama hadithi ya Mtume ambayo inaonyesha ni hasara kubwa sana kwa Muislamu asiyemsemesha Muislamu mwenzake. Mtume anasema yughfaru likulli ithnaini wa khamis liman la yushrik billahi shay'a. Kila Jumatatu na Alhamis Allah hutoa ofa, Allah husameh makosa watu wote ambao hawamshirikishi na kitu chochote. Yani inapoingia Jumatatu na Alhamis, Allah anawaambia malaika, wafutieni madhambi wale wote ambao hawafanyi shirki, wanafutiwa. Kisha anasema isipokuwa watu wawili, hata kama hawafanyi shirki, hata kama hawafanyi shirki, ni watu wa tauhidi, wana imani kweli kweli. Anawaambia da'u hadhaini hatta yastaliha, hawa wawili wacheni mpaka wapatane. Ni nani wawili waliogombana? Kwa taarifa, wewe unajifanya sugu usiotaka sulhu, wewe unajifanya sugu usiosikia aya ya Qur'ani wala hadithi ya Mtume Muhammad, ujue ya kuwa kuna kheri nyingi zinakupita, kuna ofa nyingi zinakupita. Kila Jumatatu na Alhamis watu wanafutiwa madhambi, lakini wewe hufutiwi madhambi mpaka upatane na yule Muislamu mwenzio ambaye hamsemeshani, mmegombana, hampendani. Ikiwa Jumatatu na Alhamis tu madhambi watu hawasamehewi, wanasamehewa wenzao kwa kosa la kutosemeshana. Hebu niambieni, ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani watapata msamaha? Hebu niambieni, akhera watapata msamaha? Huu ni wakati wa kumalizana, huu ni wakati wa kusuluhisha yaliyo baina yetu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, suluhisheni baina ya ndugu zenu. Waislamu, ninaapa kwa utukufu wa Allah, khutba hii sikuileta ati labda msikiti huu pana matatizo au kuna watu nawajua wana matatizo. Mimi ni mgeni katika msikiti huu. Hii ni mara ya pili mnanipa mwaliko. Jumapili iliyopita mlinipa mwaliko na washukuru sana kunishirikisha katika kheri kama hizi ya kukumbushana. Tukawa tuna muhadhara baina al-maghrib na isha. Baada ya hapo uongozi wenu ukanipigia simu, Waislamu wana kiu, tunaomba tupangie siku nyingine. Wallahi naapa na Qur'ani nashika, hakuna pahala nimepewa hata pendekezo, toa mada fulani. Wallahi na hii Qur'ani itanisuta duniani hadi akhera. Lakini mimi ni mwalimu, ni dai, ni muhadhiri niliyopita maeneo mengi sana. Najua kwamba Waislamu tuna migogoro ya ndani kwa ndani. Waislamu hatupatani, Waislamu hatupendani, Waislamu hatuko mwili mmoja kama tulivyoagizwa na Allah na mtume wake Muhammad. Bila ya sababu tu unaweza kumsikia mtu anamchukia Muislamu mwenzake, tena hamjui, hajawahi kukaa naye, hajawahi kusafiri naye, utamsikia tu mimi simkubali fulani. Kwa makosa yapi humkubali? Aliwahi mtu mmoja kumwambia Saidina Umar, fulani mimi simkubali. Akamwambia, uliwahi kusafiri naye? Akasema hapana. Uliwahi kulala naye kitanda kimoja? Akasema hapana. Uliwahi kufanya naye biashara, muamala wa kipesa, wa kimali? Akasema hapana. Asema vipi sasa umemjua?
Mpaka unatoa kasoro zake. Waislamu tumekuwa mabingwa wa kuhukumiana, yaani kama tunajua yaliyomo ndani ya nafsi ya mtu. Utasikia tu fulani ana kiburi sana, umejuaje? Fulani anajisikia sana, umejuaje? Fulani anadharau, umejuaje? Ashaqaqta qalba, umeupasua moyo wake. Wewe ni nani mpaka unatoa hukumu? Tujaribu tuige kwa wasiokuwa Waislamu basi. Walladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din, na wale waliokufuru wao kwa wao ni vipenzi, wameshikamana, wanapendana. Illa taf'alu takun fil ardi fitnatun wa fasadun kabir. Nanyi Waislamu msipokuwa kama wao, msipoiga tabia yao hii njema ya kupendana, kushikamana, kuteteana, ufisadi na fitna itakuwa kubwa sana katika ardhi. Ndugu zangu, mimi si mwanasiasa, lakini nyinyi mnafahamu sasa hivi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna sakata inaendelea ya ufisadi. Mimi kama miongoni mwa mashehe na madai, jana nilikuwa nikiangalia kile kipindi, tunataka kujua nini kinaendelea. Inaweza kafika siku tukatakiwa kusema na sisi kama mashehe. Wallahi, kuna mbunge mmoja alisimama, kusimama kwake anawatetea viongozi wake wa kidini waliohusishwa na ulaji wa zile pesa. Wallahi chozi limenitoka, kasema lau Waislamu tungelikuwa hivi tungefanikiwa sana. Kasimama kidete, baba askofu asilaumiwe, viongozi wa dini wanapewa sadaka, ile ni sadaka akapewa, si aibu kupewa sadaka. Tazama jamaa walivyokuwa wako vizuri, pengine hata hawajuani, pengine hata haswali kwenye kanisa lake. Imani imemsukuma anamtetea kiongozi wake kwa sababu amechafuka nchini kote. Asilaumiwe, kama vile mashehe wanavyopewa sadaka kuzibariki, na yeye kapewa sadaka, anajaribu kumtoa katika sakata lile kiongozi wake wa kidini. Mimi na wewe tunajaribu kuwadumbukiza shimoni viongozi wetu wa kidini. Tutafika? Tujaribu basi tuige jambo iliyo zuri kwa wasiokuwa Waislamu: umoja, mshikamano, upendo, heshima, kujaliana, kuthaminiana. Tutafanikiwa. Ifike sehemu magomvi yetu basi tumwambie Ibilisi, tumeshakustukia, tumeshajua sisi, wewe lengo lako dini isende mbele. Ikiwa hatusemeshani, tumenuniana, tunagombana, letu si moja, tutaweza kuendesha harakati za kidini? Inna shaitana qad yaisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab. Wakati Mtume anaondoka alitoa siri moja kwa masahaba, na nitamalizia hadithi hii. Natamani khutba niendeleze, lakini muda wa khutba nao una protokoli zake na watu wana kazi na hivi na vile, lakini nikamilishe kwa hadithi hii. Mtume anasema shetani jamani, amekwisha kata tamaa ya kuwa Waislamu hawatomwabudia tena. Kazi aliyofanya Mtume Muhammad si kazi ndogo. Tunajitambua, hatusujudii jua, hatusujudii mwezi, hatusujudii jiwe, hatumsujudii mtu, tunamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani katika hili kafeli kwamba Waislamu namna Mtume alivyowatengeneza hawatomsujudia isipokuwa Allah peke yake. Lakini shetani alichofanikiwa, walakin fi tahrishi bainahum, amefanikiwa, amepata mbinu mpya, amefungua mlango mpya. Mlango upi? Kugombanisha baina yao. Hili shetani kafanikiwa. Katika hili shetani amefuzu kuendeleza magomvi, kugombana baina ya Waislamu wao kwa wao. Waislamu, turudi kwa Allah. Waislamu, sunna hii adhimu ya sulhu tuifufue. Waislamu, ibada hii adhimu ya sulhu tuirejeshe. Waislamu, kheri hii iliyosahaulika tuieneze, hatimaye kila Muislamu awe mwenye kuikumbuka. Usikubali ukiona Waislamu wawili hawasemeshani. Jitahidi kadri ya uwezo wako usuluhishe baina yao. Ikishindikana, Allah atakulipa malipo na hautakuwa masul siku ya Kiyama. Nirudi kwa wale ambao hawataki sulhu, hata Allah anasamehe.
Yapi aliyokufanyia ndugu yako Muislamu mpaka unakataa kumsamehe? Na mtu anaapa viapo vyote, siko tayari kumsamehe. Hauna sifa ya kuwa mtu wa peponi. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal kadhimina al-ghaydha wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Kimbilieni kutafuta msamaha wa Allah na pepo ya Allah yenye ukubwa sawa kabisa na upana wa mbingu na ardhi imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Sifa zao, wanatoa kwenye shida na raha, sio mpaka afurahi. Akiwa na matatizo problem kazini, hata sadaka ananuna, hayuko tayari kutoa. Allah anasema sifa yao, awe ana shida, awe ana madeni, awe ana faini, awe anafatwa fatwa na TRA, lakini yeye anatoa tu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye shari, kwenye furaha na kwenye huzuni ni wenye kutoa. Sifa yao ya kwanza. Sifa yao ya pili, walkadhimina alghaidha, ni wenye kuzuia hasira zao. Hasira ni hasara, ndugu zangu. Walafina anin nas, wana mioyo ya kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anapenda wema. Tumwombe Allah tujalie kuwa wema. Tumwombe Allah tujalie tuwe tuna moyo wa kutatua matatizo yaliyopo baina yetu. Tumwombe Allah tujalie tuwe wema wenye kusuluhishana, wenye kutatua matatizo yetu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والتف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك وحبيبك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.